Kethi Kilonzo aliwasili mwendo wa saa 5 asubuhi katika makao makuu ya idara ya upelelezi akiwa ameandamana na mawakili wake Julie Soweto, Harun Ndubi na seneta wa Siaya James Orengo na mwanaharakati Okiya Omtatah pamoja na wanasiasa kadhaa kutoka muungano wa CORD. Wanahabari wakisalia nje ya makao hayo wakivumilia kibaridi kikali kusubiri matokeo ya mahojiano hayo. Tukipata habari kuwa lengo kuu la mahojiano likihusiana na shutuma zinazomkabili Kethi kuwa kijikaratasi alichoonyesha kama thibitisho la kusajiliwa kwake kuwa mpiga kura kilikuwa kimeibwa kutoka tume ya IEBC. Na baada ya muda usiopungua saa 3, Kethi na mawakili wake wakajitokeza. Wakili James Orengo akielezea kwa ufupi yaliyokuwa yamejiri wakati wa mahojiano hayo.
Lakini tulisema ya kwamba kwa sababu IEBC yenyewe haijaonyesha ukweli ya mambo kutokana na yale masuala za kura za Makueni, hatungeweza kuandikisha chochote leo.
Akikanusha madai yalikuwepo kuwa Kethi alikosa kutii agizo la polisi la kufika katika makao hayo awali kwa upelelezi.
Mimi ndio nilikuwa na hizo summons na nilijua ya kwamba hizo summons zilitaka ya kwamba tusikizane na polisi, na mimi niliongea na Bwana Muhoro mwenyewe, Bwana Maanzo pia aliongea na Bwana Muhoro na Bwana Amin, tukasikizana tutakuja hapa leo na tumekuja.
Masaibu ya Kethi yalianza wakati chama cha TNA na wapiga kura kadhaa kutoka Makueni waliwasilisha malalamishi katika jopo la kutatua mizozo ya uteuzi kupinga usajili wake Kethi kama mpiga kura. Jopo hilo lililosimamiwa na Kamishna Thomas Letangule likamfungia nje Kethi kuwania kiti cha useneta wa Makueni, huku tume ya IEBC ikitaka uchunguzi zaidi kuhusiana na kijikaratasi cha usajili alichokuwa nacho Kethi kilichodaiwa kuibwa kutoka kwa kijitabu cha pekee kilichotumiwa kumsajili rais mstaafu Mwai Kibaki. Tayari Kethi ameelekea katika mahakama ya rufaa kuitaka ibatilishe uamuzi wa mahakama kuu kuwa hajasajiliwa kuwa mpiga kura na vilevile ilazimu IEBC kumpa ushahidi waliotumia dhidi yake katika kesi iliyoamuliwa kuwa hakuwa amesajiliwa. Orengo amesema wamepokea baadhi ya stakabadhi hizo ilhali bado wanasubiri zingine. Kuhojiwa kwa wakili Kethi Kilonzo na maafisa wa upelelezi kunaashiria kuwa mtafaruku kati yake na tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC bado ungalipo. Hii ni licha ya Kethi kufungiwa nje ya uchaguzi mdogo kuwania kiti cha useneta cha kaunti ya Makueni. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, kutoka makao makuu ya CID, Nairobi.